Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV. Nipo katika kijiji cha Makurunge kinachopatikana kata ya Kiluvya wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Katika eneo hili Waislamu waishio katika kijiji cha Makurunge wanapata adha kubwa sana ya kusafiri umbali wa kilomita 11 kwenda na kurudi kwa ajili ya kutafuta msikiti wa kufanyia ibada. Lakini kwa sasa alhamdulillah umepatikana uwanja ambao kwa jitihada za Arahma Foundation wameweza kupatikana kwa uwanja huu, lakini pia wameweza kuchimba kisima katika eneo hili ili waweze kuanzisha ujenzi wa msikiti katika eneo hili la Makurunge. Shima alaikum ndugu jamaa, marafiki, wahisani, tunawaomba muweze kushirikiana na Waislamu katika eneo hili ili kuweza kuanzisha au kuanza kwa ujenzi ambao unaweza kuwaleta kheri kubwa kwa Waislamu waishio katika kijiji hiki cha Makurunge.
Kwa jina naitwa Othman Hussein Mfaume Kagusa, ni shehe msaidizi wa Makurunge, lakini ni msaidizi wa shehe wilaya. Kwa hiyo nawakilisha wilaya katika wilaya yetu hii ya wilaya yetu ya Kisarawe. Nashukuru kwamba sisi wanakijiji wa eneo hili tunajitahidi kufanya kila mbinu ya kupata maeneo kwa ajili ya misikiti na kuendeleza Uislamu. Na sasa hapa tuna eneo lenye ukubwa kama 20 kwa 20 mita 40 kwa ajili ya msikiti. Na hii ni hadha kubwa sana kuwa na kijiji kutoka maeneo hapa kwa kupata msikiti ni kilomita kama 12 kwenda na kurudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wahisani, ndugu zetu Waislamu, kwa roho ya imani kabisa mtutazame kwamba sisi huku bado tuko nyuma sana kwa matatizo ya elimu na pamoja misikiti. Nashukuru na shukurani za dhati kabisa na watolea wa Arahma Foundation waliotusaidia kulipata ile eneo kwa gharama ya milioni 11. Kwa hiyo nashukuru kwa hili, wawe na moyo huo, wapatikane na wengine ili watusaidie kuendeleza huu msikiti kwa manufaa ya Waislamu, kwa sisi tuliopo na wajao baadaye.
Ndugu zangu katika imani, kwa jina naitwa Innocent Stefano Mswago, ni mwanakijiji wa kijiji cha Makurunge. Ndugu zangu Waislamu, katika kijiji chetu tunakumbwa na hadha ya msikiti, yani tunapata tabu katika kufanya ibada kwa sababu msikiti ambao tunaenda kuswali upo takriban kilomita 11 kutoka katika makazi yetu. Kwa hiyo swala hili linakuwa linaweka ugumu sana katika kufanya ibada, hasa katika swala ambazo zipo kidhani, kwa mfano swala Isha'i au swala alfajiri, kwa sababu kuhofia vitu vibaya njiani. Lakini kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala tumejitahidi kwa uwezo wetu na rehema zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kupata kiwanja katika maeneo ya karibu na makazi yetu. Lakini changamoto ambayo tunaipitia ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna uwezo wa kujenga msikiti katika maeneo yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunaomba kwa wale ambao wenye uwezo, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wajitokeze watusaidie katika kujenga msikiti ili kuweza kusimamisha Uislamu.
Katika kijiji chetu tuna tatizo au shida ya msikiti, kwa maana tukitaka kuswali msikiti upo mbali nasi takriban kilomita 11 mpaka kwenda na kurudi. Hivyo katika jitihada zetu tumefanya juhudi, tumefanikiwa kupata kiwanja, lakini shida tunaipata au hatuna uwezo wa kujenga msikiti wetu. Hivyo tulikuwa tunaomba msaada wenu Waislamu wenzetu, mtuwezeshe kujenga msikiti huu ili tuweze kuswali karibu na hapa kijijini kwetu.
Kwa majina naitwa Karebi Shauri, ni mkazi wa kijiji cha Makurunge. Katika eneo hili ambako tunasumbuliwa na adha ya kuwa na msikiti mbali na maeneo yetu, lakini kwa jitihada zetu sisi wananchi pamoja tukishirikiana na Arahma Foundation waliotuwezesha kupata kiwanja cha msikiti karibu na eneo letu, tunawashukuru sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwawezesha wasikate tamaa katika kutusaidia. Hivyo basi tulikuwa tunaomba na watu wengine wenye uwezo wa kujitolea ili waweze kutusaidia katika kufanikisha swala letu zima la kujenga msikiti karibu na eneo letu, ili tusipate adha ya kusafiri umbali mrefu kufuata msikiti.
Hawa walimu ndio maana nikamwambia hawa walimu hata wakifa leo hawa Wanatuacha mbali sana kabisa. Hawa bwana hawa wana moyo kweli kweli, si kwa sababu wanacho sana, ni wana moyo ule kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walinunua eneo hapo, eneo la 20 kwa 20, lakini kadri tulikuwa tunashauriana na wao, ikaonekana ile eneo litakuwa dogo, kwa sababu hapa wanafunzi ni wengi, lakini pia walimu wanaokaa na Waislamu wanaokaa maeneo haya bado nao watahitaji kushiriki ibada katika lile eneo. Ikabidi kweli Rahma Foundation tukaahidi kutoa laki milioni 5 katika kujazia kuongezea eneo lile lilokuwa kwa pembeni yake pale, lakini pia na walimu nao wakajazia. Ilikuwa imebaki milioni 7 na nini, ilikuwa imebaki milioni 7. Ikabidi Rahma Foundation wametoa milioni 5, ile tayari imetolewa. Na mimi siku hiyo wakati huo tunaenda kuandikishana na wale mabwana nilikuwepo, lakini walimu pia wakamalizia milioni 2 ilikuwa imebaki. Kwa hiyo eneo pale tayari lipo 40 kwa 40, 60 kwa 20. Ni eneo kubwa ambalo linatosha kujenga madrasa, kujenga msikiti pamoja na kujenga hata nyumba ya mwalimu wa madrasa pale au imamu pale. Kwa hiyo hawa mabwana tuwaunge mkono na sisi wazazi hasa.
Na mchango uliokusanywa hapa nilionao mfukoni, inshallah tuna shilingi 91,000, 92,000. Ina maana tofali 92, na walioahidi kuna tofali 20.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujumuika na wanajumuiya ya Makurunge kwenye hafla ya kuwaaga na kuwaombea dua wanafunzi wa hitimu wa kidato cha nne na wanaotaraji kufanya mtihani wa kidato cha pili. Hafla imekwenda vizuri, alhamdulillah, tumemaliza salama, na juhudi kubwa wanaifanya uongozi wa shule ya Makurunge hususan katika upande wa usimamizi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa kuweza kufanya vizuri katika mtihani wa utamilifu wa kidato cha nne. Kwa hiyo ni juhudi kubwa ambayo walimu wanaifanya, na kama tunavyoona katika eneo hili ni juhudi ya walimu ambayo wameifanya kuweza kuhakikisha wanapata sehemu ya kuswalia, ambapo ni eneo au kiwanja chenye ukubwa wa 60 kwa 20, ambapo wanakusudia kujenga shule kwa maana ya madrasa, eneo ambalo wanakusudia kujenga madrasa, nyumba ya mwalimu pamoja na msikiti kwa ajili ya kufanyia ibada kwa wanafunzi wanaosoma na wanaokaa hapa katika hostel. Na walibahatika kupata mfadhili ambaye aliweza kuchimba kisima na ambaye ameweza kusaidia milioni 5 kati ya milioni 11 zilizotumika kwenye ununuzi wa eneo hili. Kwa kweli ni juhudi kubwa wanaifanya walimu na wanahitaji kuungwa mkono kuhakikisha kazi hii inaweza kukamilika na msikiti unaweza kujengwa. Kwa siku ya leo zimeweza kupatikana tofali 92 katika mahafali pamoja na ahadi ya tofali 130 ambazo zitatolewa kwa ajili ya kusaidia kuanza ujenzi wa msikiti katika eneo hili la kufanyia ibada. Kwa hiyo niwapongeze walimu na nishauri kuweza kuwaunga mkono kuhakikisha tunasimamisha msikiti hapa ili watoto waweze kupata sehemu ya kufanyia ibada.